Ukweli wa mambo ni kwamba heka heka tayari zimeanza. That told you pia. Hii ni zawadi kubwa nyingine kunako maisha ya kijukuu chetu ikiapacha cha Kajala Masanja, lakini ndio mtoto ambaye pia kila mtu amekuwa anasubiri pia kuona malezi yake na vitu vingine vingi. Leo bana, nafikiri tumemaliza almost kama wiki 3 hivi tangu Marioo alipoonesha pia cheni yake ya gharama ambayo alinunua pia hapa katikati, na watu wakasema jamaa anapita pia kwenye nyayo za msanii kama Diamond Platnumz, cause jamaa pia ameonekana kama anafagilia kununua sana vitu vya thamani. Unapozungumzia vitu vya thamani bana, ni pamoja na hizi cheni, ambapo kuna watu wanasema pia, nimeona kwenye jumbe kuna jamaa anasema kuna ulazima gani wa kununua cheni ya pesa zote hizi, sijui unanielewa. Hii imekaa kiubahili, sijui tuite hivyo, lakini nikujuze tu pia kunako life la kutengeneza status ya artist yoyote ni pamoja pia na kuwa na vitu vya thamani. Yaani sio kwamba watu wanapenda tu, ndio maana nilitoa mfano pia wakati na kujuza kuhusiana na cheni ya Marioo. Tumeona pia kutokea Nigeria Davido alinunua hereni tu za shingoni kwa gharama ya milioni 300 za KTZA. Sasa unapiga hesabu kitu tu cha kukaa sikioni, mtu anachukua milioni 300 za Kitanzania hizo. Sasa ukicalculate unapata milioni 300, ambapo nadhani hata siku Davido kama itatokea life likampiga, basi anaweza kuzipeleka dukani na maisha yakaendelea. Ni mtaji wa mtu wa biashara bana, mtaji wa kampuni kabisa. Unaanzisha kampuni vizuri tu, lakini mtu kaamua kuweka sikioni. Sasa Kajala Masanja hii ameifanya pia kwa ajili ya familia baada ya hizi zawadi mbili ambazo Paula pia amezishia kwenye Instagram account ya kwake. Najua pia unatamani kufahamu bei, lakini wanangu pia tumekuwa tunaulizana kwamba Kajala unatoa wapi pesa? Najua ile limekuwa swali pia kwa wananzengo, si ndio? Kuna watu wamekuwa wakiuliza pia kwamba Kajala unapata wapi pesa ya kufanya haya yote, kununua vitu vya thamani kama hivi. Tumeona pia anaishi good life, na mara mwisho sisi tumemwona Kajala akiwa zake alikuwa Dubai. Hii ilikuwa ni vacation ya nje. Nafikiri tuliona alikuwa ametoka nje, alikuwa Dubai bana. Maswali yamekuwa mengi sana. Unaona kina dada wanasema da, hivi unaweza kuamini life ni gumu, kumbe ni kwako tu. Sasa hawa kina Kajala mbona wao wanaenjoy tu, wanakula good life. Hii ni moja kati ya comment pia ambayo mie nimegumiana nayo kwa mdau hapa. Anasema wenzetu hawana muda na hawaoni kama life iko tight, ndio. Kunako hizi cheni hapa, hizi ni yes cheni mbili kwa ajili ya shingoni hapa, madini haya bana. Binti mdogo inatakiwa anavaa kitu kama hiki ambacho inawezekana kabisa. Kuna jamaa ameandika kwenye ujumbe hapa anasema mimi pamoja na utafutaji wangu wa pesa ninavyojikubali, ninatafuta pesa, lakini uwezo wa kununua kitu cha shingoni cha 100,000 tu kwangu ni changamoto. Lakini uliona juzi bwana Marioo ameweza pia kununua cheni ya milioni 100 plus. Sasa vitu vya kawaida hivi. Hii kuna moja hapa imeandikwa Paula na nyingine imeandikwa Amara ambaye ni mtoto wa, na hapa chini pia mtoto wa Paula. Lakini pia Paula ameshare hizi zawadi akiwa amesindikiza pia na ujumbe hapa chini akiwa ameandika thank you bibi, bibi yake na Amara ameandika thank you bibi Amara. Nafikiri ameandika I love you, si ndio? So bibi katisha kama hivyo, mtoto anaendelea kula vitu vya thamani kabisa. Lakini pia tunaendelea kusubiri maybe kutakuwa kuna zawadi nyingine tofauti kabisa za kutu surprise kutokea kwa P Funk Majani. Though mzee wetu sio mtu wa mashauzi sana bana, anaweza kutoa tu na akasema spendi ziende kunako mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu Kajala anaaminia sana hizi mitandao, hakuna doubt, acha vitu ziende tu. Sasa wakati mimi natazama hizi vieni hapa zimepostiwa, nilijua ni mtu mzima Marioo yes kanunua bana. Baada ya kununua ile ya kwake nikajua basi kaamua kuvuta pia hizi kwa ajili ya familia, lakini kumbe ni bibi bana kasababisha. Kwa kawaida ukizitazama hizi hazitofautiani sana na ile ya Marioo. Sije kuambiwa hizi mbili hapa ni milioni 100 100. Bana, naambiwa hizi mbili hapa ni milioni 100 100. Da, maisha yako kasi kweli kweli bana. Kuna jamaa mmoja amewahi kusema pia kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko na pesa sana na watu wanaenjoy kuishi, yaani haina shida kabisa. Niliona pia mwanetu mmoja anamuita Mwijaku kwa Kenya. So pia ndugu zangu Kenya, nimeendelea kuwaombeeni pia mrudi kunako situation ya kawaida.
Maisha yako na mambo mengi sana bana. Mimi nawatakieni kila la heri kwa kile ambacho mnakipambania. God bless you, au vipi bwana? Lakini pia hiyo time mnapata muda kidogo, mnapata vibe la kuitazama Marjo na kukutana pia na vitu kama hizi hapa zinazoendelea kwetu hapa TZA Tanzania, si ndio? Unaona vitu vinavyokuwa vinakwenda raha kweli kweli. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na hii hapa imesababishwa na bibi yake na Amara, anaitwa Kajala, mwenyewe alisema ni bibi wa kidigitali zaidi. So I think one of the best moment ambayo tutaikumbuka kwa bibi wa kidigitali pia ni hivi ambavyo ameanza kutoa zawadi za kidigitali. Tushazoea bibi zetu bana, toa zawadi anatoa viungu, toa masufuria fulani, masizi mengi. Ama akienda viral sana anaweza akatoa zawadi ya kitenge, si ndio? Lakini bibi huyu bana amekuwa akitoa vya kileo, vya kisasa, namna ambavyo pia anaweza akaendana navyo. So naitazama hii cheni moja ya Amara hapa na naangalia kama inaweza kumtosha shingoni, sitamvunja shingo mtoto hii bana. Kuna jamaa ameandika hapa kwenye comment anasema da, naionea naipatia tabu. Da, amesema naipatia tabu shingo ya Amara, namna ambavyo atateseka na hizi vieni, watamvunja mtoto shingo jamani. Tunaamini Diamond Platnumz ndio msanii anayependa kuvaa vieni mingi, lakini hapa hakufikia. Kawaida bana, au vipi bwana? Sema fresh. Wewe pia unaweza ukaendelea kuniandikia sasa hivi ujumbe kupitia sehemu ya jumbe iliyoandikwa comment hapa chini, alafu itakuwa ni sawa tu, mimi nitalifanyia kazi hilo ambalo wote niandikia, si ndio? Fanye hivyo, niandikie tu na binamu, mimi naitazama Marjo kutokea pande za hapa hizi, na mimi naenjoy pia kuwa na unanisikiliza na kunitazamia kutokea pande ulizopo, si ndio? So niandikie kile kitu ambacho uko nacho, alafu mie baadaye nitakuwa pia na story mob kutokea hapa hapa Marjo. But kwa sasa hivi let me say goodbye. Nafikiri baadaye nikirudi tutakuwa na mengi zaidi, si ndio? So see you next time until me and you meet again.